Hello.
Hello, yes.
Sasa
Poa.
huyu ni Violet.
Eh.
Niko Mombasa. Niko nimepewa namba yako by someone from Kitui.
Eh.
Are you in a position to speak?
Ati pardon, sijakuget vizuri.
Are you in a position to speak? Nasikia kuna a lot of noise on your background.
Nimetoka. Yes, we can speak.
Oh, ni sawa. Mi naitwa Violet.
Mhm.
Natoka Mombasa.
Uh-huh.
Lakini while I was doing some activity in Kitui, nilipata namba yako.
Uh-huh.
This friend of mine aliniconnect akaniambia I'm looking for someone, that's the thing.
Oh. Uh-huh. You're looking for someone, as in.
Yes, someone who is younger,
Uh-huh.
someone who is free to tour around, someone who is cool, who has good vibes. Mbona wacheka?
Yes. Zee, wajua isikuwe ni prank mazee.
Sasa prank ni ya nini?
Unajua
Kwani siku hizi mumesumbuliwa na nchi mpaka unaona kila kitu ni prank, and when people are very serious right now. Unafanya hata nasikia sijui niko aje when I took this bold step.
kweli.
Mi niko najaribu kuwa serious right now and I want us to get to know each other. Uko wapi saa hizi?
Na ni mimi?
Eh,
Si mimi niko job huku Mombasa.
uko job Mombasa? Ah, now that's a good thing.
Mm.
Sasa from there inaonekana these are good things. Tunaweza hata panga venye tunaweza kutana, we speak, tuone the way forward. Me basically it's good vibes. Na nilishaambiwa kulingana venye mi naelezewa kuhusu wewe,
Mm.
that's the aura I'm getting from you. Nataka kuniuliza maswali ama mi nikuulize tu venye mi nilikuwa nataka kuuliza kwanza.
Waweza uliza na nakusikiza.
Ni sawa, mi nataka kuuliza.
Eh.
Okay. Are you free on weekends?
Weekend nakuanga free mostly, lakini saa unaona Saturday saa zingine like huwa jioni nakuwaga busy kiasi, lakini naweza kuwa free.
Oh. Mm. Oh. Ah, mostly ni kama Sunday hivi afternoons.
Saturday na Sunday haina shida, Saturday na Sunday.
Oh.
Lakini sasa ulipewa namba yangu na nani?
I got it from a friend.
Oh, okay.
Basically hata hiyo hata si muhimu because you know me I'm trying to talk to you juu mi mwenyewe ndio mwenye nilikuwa na haja na ndio maana niliitisha namba.
Sasa unaitwa nani?
Eh. Yeah?
Unaitwa nani?
Mi naitwa Violet. Okay, ninafanya tu kazi Mombasa, lakini sasa kulingana kazi zetu venye zinakuanga kila wakati ni kutoka toka, kuenda mahali mbalimbali.
Eh, eh.
And right now that's not even the main thing. We talk about money right now. Me can cater for you, I can be able to cater for you. Mi kwani unacheka cheka na najaribu kuwa serious and opening up right now.
Cheki.
Why are you like this?
Ah, sioni like uko na WhatsApp?
Niko na WhatsApp lakini I wanted to introduce myself kwanza ndio tukivuka WhatsApp I can send you my pictures. Then you tell me if it's okay with you, what you want from me, vitu kama hizo sasa.
Mm. Okay.
Yeah, conversation ya kwanza ina happeningi kwanza through calls ndio we are able to connect mostly.
Sawa. Lakini uwezo unaongea ni kama like uko kwa room niko na echo. I don't get you vizuri.
Haunipati vizuri?
Sijui uko kwa echo ama uko wapi.
Ni sauti ya nini ya mahali niko kwa hall, kwa conference hall.
Kwa unafanya job gani?
Mimi ninafanya na NGO,
Eh, okay.
PR manager.
Okay, sawa. Later, ni sawa tutaongea later basi.
Later na hata hujaniambia what kind of expectations you have from me ndo nijue kama hata we'll continue the conversation.
Sasa Unajua like siwezi, kitu ya kwanza like lazima kwanza sasa unaona WhatsApp.
Eh.
Nikifika WhatsApp kwanza nione picha nini.
So basically uko na perception pia ya picha venye unataka mtu akae.
Siwezi as in siwezi anza like sikujui unijui. Like wewe ushainiona?
Nishatumia picha zako.
Eh,
Hizo vitu zote nimetumiwa. Hii ni step yenye mimi na make saa hizi.
imagine, alafu unajua hii sauti yako inakaa familia kusema tu kweli.
Na tena
Wallahi billahi.
ati nakaa familia.
Eh, sasa ndo nashindwa ama
Sasa wewe umeinteract na mama 40 something years wapi?
si 40, si 40. Kwani uko 40?
I'm 47 right now.
Oh, uongo.
Sasa
Mama ako 40 anaongea kama mtu ako 18.
eish, sasa umenileta vizuri aje hivi na ni pesa ndo labda inafanya mtu akae kijana hivi.
Ah, nimejua wewe ni nani.
Nani?
Like, nishajua. Oh, okay, wajua unaongea kama nani?
Nani?
Kuna dem fulani.
Mm.
As in tunaitananga kama sis bro, ushapata?
Eish.
Anaitwa Tina. Yaani ni kama sister yangu na mimi ni kama bro yake.
Mi sitafuti brother.
Unaongea kama ODM. Sasa sijui gani yeye amekupea namba yangu.
Mi sitafuti brother. Ingekuwa natafuta brother ningekuwa nimeambia madhe azalishe, lakini sasa alikufa.
Hapo, sorry. Sasa so chill, one moment.
Okay.
Ah, si wewe nakwambia.
Mi
Nakwambia aje?
eh.
Sasa wewe acha tutaongea WhatsApp more, tutaongea more WhatsApp.
Sawa, kama unataka hivyo deposit ya mimi kufanya hii communication kwani ni ngapi?
Ati
How much do you want me to wire so that we can make this conversation? Juu inakaa ni kama unanipinga pinga ukinizungusha hivi and right now mi sitaki hata kuzungushwa. I went straight to the point.
kwa hivyo kenye unajaribu kusema ni saini kwamba tumedota tuma.
Si ndio?
Ai, ah, oh, ah, ni kwamba utume 1 million utatuma eh.
Si you just tell me. Kwani 1 million unapeana nini? Unapeana tu a reasonable amount.
Ah, oh, acha nipeane.
Bora si ni first conversation, then later we can decide how we'll go it about it.
Acha ni sitakwambia pesa mingi. Tuma tu 1K imagine ama 5.
Yeah, 1K only. Okay, and what will sasa basically hiyo mambo na pesa, that's not a problem right now.
It's not the problem.
But yeah, that's not a problem because you see the moment I asked for your number, ni hiyo connection.
Yes.
I wanted that kind of connection. Hata nilikuwa naambia you're a good basketball player.
Ah, wale umepewa details zangu zote.
Si ndio, si ni hivyo. Si mimi I went straight to the point. Na mimi I want to know what can you offer us in return? Like mimi mwenyewe unaona? Mimi sitaki kuzungushana na wewe. Are you in a relationship? Sitaki maneno yenye tutakuwa tena ni kama inasumbua. Na mimi sitakuwa nakusumbua sana. Hata kama ni once a week, that's okay with me. Then most of the time I'm out.
Eh, as in, mimi siko kwa relationship.
Uko kwa relationship?
Mm.
Kwani vijana warembo hivi wanakosa aje kuwa kwa relationship?
Wajua sahi as in si wajua siwezi sema as in nilikuwa, lakini unaona for now like nilikuwa nimefocus mostly on how to get money, nijiweke vizuri alafu shaget.
Eh. Eish. Na sasa hiyo venye umesema hivyo, ah, hiyo mi nakupea, that's okay with me.
Eh.
Hiyo nakupea. Unaona venye unaniambia hapa ati sauti inakaa ya msichana mdogo.
Eh.
Sasa tunaanza kukutengeneza wewe, at least hao wasichana mtakuwa mnakutana, bora wewe upige hii kitu vizuri. That's the main thing. Mm. Hakuna kufichana fichana, me like a guy who can do it well. Si ati ni maneno nyingi ati nataka 3 hours ama nini. Lakini ile 15 minutes honest work.
Mm.
Okay.
Hiyo unawezana?
Sinawezana mbona?
Unajua vijana wanasemanga hivyo. Unaenda unafika unashangaa, ai.
Ah, huwezi shangaa, sasa unashangaa nini? Mtu anawezana bwana, unaenda. Mimi sinajitambua mimi.
I hope hiyo inch ni average vizuri, si ile ati inaenda kushtuka huko. Inaanza kusema kwani what's up?
Iko sawa, iko sawa.
Ngapi? Ngapi ndio unasema iko sawa? Yaani unaweza sema tatu iko sawa juu wewe unajiamini nayo.
Eh?
Wewe unaweza sema tatu iko sawa juu wewe ndio unaona unajiamini nayo.
Wewe unapendanga ngapi? Lakini unaona size za inches nini?
Eh,
Sasa kuna mali, kuna vitu siwezi ongea ya mali, kuna inches nini?
eh.
Tutaongea WhatsApp, tutaongea kila kitu, everything.
Utanitumia picha? Unajua ni proof.
Asije eh?
Ni proof hata kama una send me once lakini ni proof. Unajua wewe unaniambia hapa hivi vitu kama hizo ni WhatsApp. Juu kama kusema umeshindwa kuisema na mimi siogopi kusema kama 6 inches iko sawa. Wewe unataka kuniambia hapa hivi ati utanitumia. Utanitumia?
Nitakutumia basi.
Ah, sawa sawa baby. Mpenzi acha nione hivyo. Acha ni save namba yako alafu nikutumie picha zangu ndo hata unijue kwanza.
Umesema unaweka do.
Eh, nitakuwekea saizi tu. Kwa hii namba?
Ni namba.
Sawa sawa. Anyway, this is a prank call.
Najua ni prank, najua ni prank. Hapo mambo yako ya pesa, mambo yako ya pesa.
Kwani usikii Kiswahili ni ya Mombasa na wewe?
Ah, nimesema hadi nilikuwa na best yangu nikasema we mama mgani huyu ati anaongea hivi. Nikajua tu ni prank.
Sawa.
Najua hadi huyu jamaa
Follow us on LegacyTV.
hadi niko ongea nini boy?
Haya, sawa, have a nice day.
Angalia, lakini angalia. Nilikuwa mkutuzi nikasema acha tu niende na flow.
Unanitusi tu, hiyo ndo utamu ya maisha.
Unajua mara ya kwanza vile umeanza tu like
Lakini wewe inches unakataa kuniambia ni ngapi hata nijue kama nitasimp.
Aya. Siwezi kuambia, nakwambia nakutumia, nakwambia nini?
Kwani mtu Sawa. Haya, sawa.
LegacyTV.
Amazing content.